Tusichambue mpira kama tunasikiliza kwenye redio. Yaani tuangalie matukio kwamba kila detail.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akija kusema Simba wamebeba, kuna wale wanapiga tu picha, wanapiga wanachukua tu kile clip.
Oh, imesema dakika 6. Wanachukua kile scoreboard.
Hii zimeongezwa dakika 4, imechezwa dakika 54.
Amecheza Tena pale ingepatikana na goli.
Ndio ingekuwa hivyo. Lakini sasa kama ukiangalia ni kwamba wakati inafika dakika ya 50, so kama dakika moja ikapotea, niliona refa kama anataka kufidia.
Ndio mlinda mlango
Kwa hiyo angemaliza labda na dakika 55.
49 pale.
Okay, dakika 49.
Pamoja na nani?
Yes. Angemaliza kama dakika no, not 49.
Toa hizi za kipa.
Ziliongezwa dakika 4.
Ziliongezwa 4, zinaishia 40, ingetakiwa ishia 50.
Kwa hiyo zinaishia dakika 49. Yeah. Ilitakiwa ishie 50 kwa sababu kuna mchezaji aliumia kabla ya dakika zile dakika, yes.
Yeah, kabla ya kipa. Yeah.
Sasa inafika dakika ya 50, golikipa anaumia.
Kipa akaumia. Ndio zikaongezeka nyingine 4.
Kwa hiyo ikawa zikaongezeka. Kwa hiyo mtu akija kufanya analysis, ndio maana nasema
Kama amejaribu ile moja ikakataa, ikakataa kweli.
Kuna moja imepigwa.
mpira umeenda kudondokea kwenye uwanja wa AFCON kule. Kuna Libasse naye hivyo hivyo tumeona.
Kwanza ile mashuti kina Neo Maema na Libasse.
Kule uwanja wa AFCON ule
Ndio watakapoenda kukuta ule mpira.
alikopiga picha Rabi Hume, picha zinazo trend zile.
Picha za trend. Ndio mpira umeenda kudondokea kule.
Mpira umeenda kudondokea kule Neo Maema, Libasse Gueye, yeah.
Kwa pale ameshindwa kufanya alichokifanya.
Helfin Amduni, yes, yeah. Ile ni kuna namna ya upigaji wake ile mipira
Kuna namna ya kupiga. So unaosha.
sio unapiga tu kama unafunga rugby.
Mbona kama unaanza
Hapana, si, nazungumzia kwamba
Ni nini ambacho kilibadilika kipindi cha pili ambacho kilifanya Simba wakareact na kupata magoli zaidi ya mawili kwenye mchezo ambao kipindi cha kwanza ulikuwa unaonekana kabisa mambo hayaendi vizuri?
yes. Kwanza kabisa kipindi cha pili kitu kikubwa kilichobadilika ni approach ya mchezo wenyewe husika.
Yeah. Yeah.
Hasa hasa yani unajua Dodoma Jiji wameingia first half wakati wanaenda ku approach ile game hawakuwa na 100%, 100% nazungumzia za kwenda kuzuia.
Yeah.
Ilikuwa ni wazuie washambulie kwa kushtukiza, wazuie washambulie kwa kushtukiza, ndio wakafanikiwa kupata goli la mapema.
Washambulie. Yeah. Sahihi.
Baada ya kupata goli ikawa sasa tumeshapata goli, tunacheza na klabu kubwa kama Simba, ngoja tukae nyuma.
Oho. Kaa hapa chini.
Yes, tukae chini then tutashambulia kwa kushtukiza hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini walichokosea kipindi cha pili ni walivyoingia, walikuja kwamba tumeshaondoka na uongozi kwa kipindi cha kwanza.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo focus yetu, akili yetu moja kwa moja ni kwenda kuzuia tulichokipata. Kwa hiyo ikawapa uhuru zaidi Simba ambao wao waliingia na approach ya kwamba tumeshafungwa.
Yeah. Yeah. Hatuna cha kupoteza.
Tukifungwa moja tumetoka. Tukifungwa mbili tumetoka.
Tukifungwa mbili
Tukifungwa tatu tumetoka. Hatuna haja ya kukaa nyuma tena.
twende pale.
Tufanye nini? Tuingie na approach ya moja kwa moja ya kwenda kushambulia kuanzia dakika ya 45 ya kipindi cha pili mpaka dakika ya 90.
Mpaka refa aseme imetosha.
Mpaka refa aseme imetosha. Sasa kilichotokea ni kwamba iliongezeka pressure kubwa sana. Hasa hasa upande wa Anset Oura na Nixon Clement Kibabage.
Yes.
Ya, kama kujitutumua tu leo Kibabage amejitutumua kweli sana.
Sana.
Yaani anafanya zile runs, ana overlap, ana underlap kwenye half spaces zile, anakuwa mtulivu kwenye kupiga crosses, ana speed nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa imewapa urahisi zaidi Anset Oura kuingia ndani na kuwapa pressure zaidi yani beki wa kulia wa Dodoma Jiji ataenda kulala na viatu.
Kazi nzito. Wako watu wawili.
Anderson Solomon ataenda kulala na viatu kabisa.
Yeah.
Kwa sababu watu wanakuja wawili wote wana kasi.
Wote wanataka kufika pale.
Wote wanataka kufika pale. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo walivyoongeza ile pressure Simba ya kutafuta goli ndio ikawa afadhali kwa Simba kupata goli la kwanza, kupata goli ndani ya dakika 10 za kipindi cha pili iliwasaidia sana kuongeza, yes, kwa sababu ukiangalia kabla hata dakika 60 tayari Simba ameshapata goli mbili.
Yeah. Wameshagoli.
Kwa hiyo zile dakika 15 za kipindi cha pili approach yao ilikuwa ni kwenda kupata goli, na bahati nzuri wamepata goli.
Yeah.
Sasa timu zetu ndogo zilivyo sasa, timu kubwa ikishapata goli wao wanaona sasa tumeshafungwa, tufunguke tu.
Yeah. Yeah. Wanajiachia.
Muda huo huo sasa wakapata tena Simba goli la pili, kwa sababu concentration inakuwa imeshakufa, confidence inakuwa imesha drop, na wao wanakuwa kwamba sasa tumeshafungwa, tukae nyuma tena tufanye nini?
Oh. Baba. Naye imeondoka. Hatuna cha kupoteza tena.
Ndio magoli yanaongezeka. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 za kipindi cha pili pressure iliyokuwa inapelekewa na klabu ya Simba, ya umahiri wa wachezaji Selemani Mwalimu Gomez mwenyewe na Anset Oura, ya, ukawapa Simba magoli mawili ya chapchap kipindi cha pili, wakarudi sasa kwenye utulivu.
Ndio mbili. Mtu ana goli moja. Ndio. Ehe. Wakaanza kupiga pasi zao.
Wakaanza kucheza kwa wanasema kucheza kwa mamlaka. Wanaamua wao wacheze vipi, kwa sababu muda huo Dodoma Jiji washa mfumo wao sasa wa kwamba tuzuie tayari ushavurugwa na matokeo aliyopata Simba dakika 15 za kipindi cha pili.
Yeah.
Kwa hiyo hakawa hawazuii tena kwenye low block. Wakawa na wao wanajaribu kuja, unaona zikafanyika sabu za washambuliaji.
Yes. Ehe.
Akaingia William Edgar, tuliona ya alitoka Idi Kipagwile napo akaingia Yasin Mgaza.
Yeah.
Hao wote ni washambuliaji na wana namba nzuri kabisa kwenye timu ya Dodoma.
Wanataka kushambulia. Nikakuuliza namba 9 yuko nje.
Ehe. Sasa ni approach ya mwalimu. Approach ya mwalimu ilikuwa ni tuanzie chini kwenye kuzuia.
Kwamba leo tunaanzia.
Lakini sasa baada ya Simba wameshapata magoli mawili, tufanyeje?
Hatuna cha kupoteza. Tukajaribishe.
Ingia William Edgar, ingia Yasin Mgaza, twende tukashambulia huko huko juu, tujue tunaweza tukapata chochote kitu.
Ndio.
Yes, lakini kwa bahati sivyo bahati, Simba tena wakapata goli la tatu kupitia kwa Selemani Mwalimu Gomez.
Hawajapata. Baba wa mechi kabisa.
Yaani utulivu ule wa Selemani Mwalimu kwenye zile chance mbili alizozipata ndio kitu ambacho tunakitaka awe nacho kwenye ya kila wakati, lakini inakuwa ni ngumu kwake, labda ndo hivyo, kwa kuwa bado ana umri mdogo, ana room ya kuboresha.
Kila saa, kila mara. Ndio.
Ya, tunaamini kama akiendelea kuboresha, kutumia nafasi ya kukaa na mipira vizuri, decision making, kwa sababu sometimes unakuta anakaa na mpira vizuri, ana hold mali vizuri, final decision making sasa inakuwa very poor.
Yeah. Pale mwishoni inakuwa sio bora.
Yes, kwa hiyo ndo kitu ambacho kinamfanya asiwe striker yule hatari sana, ambapo hata mabeki hawaogopi kukutana naye.
Kwa sasa nafikiri ulichokiongelea kilianza kuonekana mwishoni mwa kipindi cha kwanza.
Yes.
Ule muda pale tunakaribia kwenda half time pale ilianza kutengeneza.
Ndio. Ehe, kuna pressure fulani ilipelekwa pale ya hadi mlinda mlango alipata kidogo mushkeli pale, akapata kama jeraha fulani.
Yeah, mushkeli, yeah. Yeah.
Ile ilikuwa ni pressure ambayo ilikuwa inapelekwa sasa za kipindi cha kwanza dakika 15 za mwisho na dakika 15 za kipindi cha pili.
Yes. Kumalizia.
Yaani uliona kabisa, yani watu wamekuja wana pressure ya hali ya juu.
Yeah.
Sasa ukiwa pressurized muda mrefu, utafanya makosa, uta lose concentration, utachoka kwa sababu ukipelekewa sana pressure utatumia energy kubwa sana kucover zile distance.
Unafanya makosa. Yeah. Kazi inakuwa.
Utaenda kushoto, utaenda kulia na ukichoka concentration inapungua.
Concentration lazima itapungua. Ikipungua watu hao
Concentration ikipungua, watu ambao wanaweza kutumia madhaifu yako, watu wanatumia madhaifu, unalokota mwenyewe kwenye nyavu.
wanakufanyia wanavyotaka. Yeah. Nafikiri pia kuna namna zile dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza refa hajatenda haki kwa Dodoma pale. Zilizidi sana.
Zile of course ziliongezwa dakika 4.
Yes.
Lakini ukiangalia refari amemaliza mpira kwenye dakika kama ya 54.
Yes.
Mimi namuelewa refari. Kwanza baada ya kuongeza zile dakika, ziliongezwa dakika 4, zikawa ndani ya zile dakika 4
Yeah. Yes, iliongezwa 4. Yes.
kuna mchezaji aliumia. Kama dakika moja hivi ikapotea.
Ndio.
So kama dakika moja ikapotea, niliona refa kama anataka kufidia. Kwa hiyo angemaliza labda na dakika 55.
49 pale.
Okay, dakika 49.
Pamoja na nani?
Yes. Angemaliza kama dakika no, not 49.
Toa hizi za kipa.
Ziliongezwa dakika 4.
Ziliongezwa 4, zinaishia 40, ingetakiwa ishia 50.
Kwa hiyo zinaishia dakika 49. Yeah. Ilitakiwa ishie 50 kwa sababu kuna mchezaji aliumia kabla ya dakika zile dakika, yes.
Yeah, kabla ya kipa. Yeah.
Sasa inafika dakika ya 50, golikipa anaumia.
Kipa akaumia. Ndio zikaongezeka nyingine 4.
Kwa hiyo kazi kaongezeka. Kwa hiyo mtu akija kufanya analysis, ndio maana nasema tusichambue mpira kama tunasikiliza kwenye redio.
Yeah.
Yaani tuangalie matukio kwamba kila detail.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akija kusema Simba wamebeba.
Oh, imeza dakika 6.
Kuna wale wanapiga tu picha, wanapiga wanachukua tu kile clip.
Wanachukua kile scoreboard.
Hii zimeongezwa dakika 4, imechezwa dakika 54.
Amecheza Tena pale ingepatikana na goli.
Ndio ingekuwa hivyo. Lakini sasa kama ukiangalia ni kwamba wakati inafika dakika ya 50 ndio mlinda mlango akaumia.
Tukio gani lilitokea?
Baada ya mlinda mlango kuumia, of course dakika pale kwenye haiwezi, haisimami.
Yeah. Lazima ziendelee, haisimami. Yeah.
Kwa hiyo unakuta dakika mwisho refa anamaliza na dakika 54, 55.
Yeah. Na sasa baada ya kipa kupona ifika hata sekunde 30 akamaliza mchezo.
Yeah. Baada ya kipa kuumia ilipigwa goal kick, refa akamaliza mchezo.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo pale refa hatumdai.
Yeah, of course refa amejitahidi sana kuchezesha kwa haki sana.
Refa samahani.
Yaani marefa sasa hivi wanajitahidi sana kuchezesha vizuri. Yeah, ni ngumu sana kumlaumu refa leo. Yaani
Okay.
huoni makosa ambayo unaweza kusema mwamuzi hapa amezingua, hapa amezingua. Hapana.
Okay.
Yaani hata kama ni shabiki wa timu pinzani, ukiangalia unaona kabisa ni haki bin haki.
Yeah. Ah, peace.
Yes.
Haki bin haki.
Yes.
Okay. Haitakuwa fair kama tutaacha kuliongelea goli la Dodoma.
Ndio. Ya, lile ni goli zuri sana. Unajua goli limefungwa na technician eh?
Eh?
Ya, kuna wachezaji wao wanajua boli.
Yeah.
Yaani yule Helfini Hamduni Salim ni mchezaji ambaye anajua sana mpira.
Eh.
Yaani wale wachezaji ball dancer wale.
Okay.
Yaani wanaitwa ballers, yaani ni bola bola kweli.
Okay.
Ya, yaani yaliomo yamo, maestro kabisa.
Yaliyo maestro kweli kweli.
Alikuwa alicheza Azam, akaenda nje kidogo, kwa amerudi sasa, alirudi Coastal Union msimu wakati unaanza, dirisha dogo kaenda Dodoma Jiji.
Yeah.
Na ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana.
Okay.
Hata kutoka kwake pia kulichangia kidogo utulivu ukakosekana kwenye kikosi cha Dodoma, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana composure ya hali ya juu, yani ana utulivu wa hali ya juu. Mpira ukifika kwake hana papara, anajua aweke wapi.
Yeah.
Hata goli ukiliangalia, yani ni goli ambalo haja Hajapata nafasi ya kugenerate power ya kupiga ule mpira.
Bwana bwana. No, absolutely no.
Yaani ameenda ametulia, alafu mguu umetoka hapa hapa nyuma ya mpira kidogo tu, then akakevu mbali kabisa kule anapotakia njiwa kule.
Kama anataka kupiga apigi. Yaani hapa hapa. Na amepatia yani. Bonge la goli. Kataka kumuua.
Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kama huna uwezo mkubwa wa kiufundi hauwezi kufanya vile.
Huwezi kufanya vile. Yeah.
Tumeona huku upande wa pili.
Nataka kumsema mtu.
Tumeona huku Neo Maema.
Nataka kumsema mtu. No, kuna saa amejaribu hiyo moja ikakataa, ikakataa kweli.
Neo Maema mpira kuna moja imepigwa mpira umeenda kudondokea kwenye uwanja wa AFCON kule. Kuna Libasse naye hivyo hivyo tumeona.
Kwanza ile mashuti kina Neo Maema na Libasse.
Kule uwanja wa AFCON ule
Ndio watakapoenda kukuta ule mpira.
alikopiga picha Rabi Hume, picha zinazo trend zile.
Picha za trend. Ndio mpira umeenda kudondokea kule.
Mpira umeenda kudondokea kule Neo Maema, Libasse Gueye,
Kwa pale ameshindwa kufanya alichokifanya.
Helfin Amduni, yes, yeah. Ile ni kuna namna ya upigaji wake ile mipira
Kuna namna ya kupiga. So unaosha.
Sio unapiga tu kama unafunga rugby.
Mbona kama unaanza
Hapana, nazungumzia kwamba wao ni wachezaji wakubwa, wanatakiwa wafanye kitu kikubwa.
Yes. Hiyo nakubaliana nayo. Yeah, nakubaliana nayo.
Yeah. Ikitokea eti Chama anakosea kama vile, lazima tu atasemwa kwa sababu hatujazoea Chama kufanya vile.
Yeah, haiwezekani. Sio tabia yako. Umeitoa wapi?
Kabisa.
Yeah. Bonge moja la goli walifunga na Dodoma.
Bonge moja la goli, yes.
Felix. Yeah.
Yeah.
Hivi pale Simba hamna wa kumlaumu kwenye ile goli?
Pale ni safu ya kiungo cha ulinzi. Yeah, sana sana ni Yusuf Kagoma.
Hata wanatakiwa alaumiwe.
Kwa sababu Rushine alivyoenda kublock ule mpira, Kagoma alifika kwenye mpira wa pili, lakini ile marking yake ilikuwa poor kwa sababu alienda kuingiza mguu kizembe hadi kama akajikwaa hivi.
Yes. Haikuwa sahihi. Na yeye akaangukia huku tena.
Kwa hiyo ikawapa nafasi Dodoma kupata lile goli. Kwa hiyo unaona ni uzembe kwenye eneo la kiungo cha ulinzi pale kwenye kuzuia.
Ah. Akitakuwa wafanyeje?
Yes. Pale walibidi wawe compact kwa sababu ukiwa compact mnasogeleana, mwenzako akiucheza mpira wewe unakuwa na nafasi, unakuwa karibu.
Ah, kingekuwa karibu. Unakuwa karibu kuondoa na kureact haraka.
Lakini mwenzako anaocheza mpira hapa, wewe upo kule, mpira unazagaa zagaa hapa.
Mpaka ufike. Ndio kilichotokea. Mpira ulikuwa unazagaa zagaa.
Na ndo magoli mengi sana Simba wanafungwa namna hiyo.
Ah.
Mengi sana. Ukirejelea goli ambalo lilifungwa na Mtibwa Sugar kama unakumbuka. Ilikuwa ni shoot nje ya box. Mpira unazagazaga maeneo yale yale. Goli tulifungwa na Esperance de Tunis.
Huku. Yeah.
Namba 6 ile siku alikuwa Nabi Kamara.
Ndugu yako.
Mpira unazagazaga maeneo yale yale.
Watu wale.
Yes. Watu wale, watu wanatia chuma wanaondoka.
Yeah.
Ndio.
Kuna siku tuliichambua sana rest defense ya Simba. Tukaongea mambo mengi sana, mengi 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 mengi.
Yes.
Ambayo inaonekana kuna kipindi hapa ilianza kufanyiwa kazi, alafu tena sasa hivi naona kama ile changamoto inarudi.
Ndio. Yes, yani ni pressure. Yani unajua wakati mkiwa mnaanza kucheza mpira kuanzia dakika ya 0 mnavyoanza pale, unakuta mbinu za mwalimu kwa asilimia kubwa zinakuwa zinatumika.
Eh. Ndio. Yeah. Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo kama mwalimu anataka, I mean kocha, yeah. Kama kocha anataka isije watu wakadhania ni Selemani Mwalimu.
Au mtu anaweza kusema Selemani. Eh.
Yeah, anamaanisha kocha.
Sawa.
Kama kocha anataka mshambulie kwa kutumia fullbacks, yes, then yeah, utaona pale, then pasi ziwe hivi hivi utaona.
Ndio. Utaviona. Ndio.
Lakini sasa kadri muda unavyozidi kwenda, dakika zinavyozidi kupotea, matokeo hayawi upande wenu, pressure inazidi kuwa kubwa.
Ndio. Yes.
Hata ule utumikaji wa mbinu za mwalimu unapungua kwa kiwango kikubwa sana. Ndio unakuta sasa wachezaji wanaanza kutumia na mbinu zao binafsi.
Yeah.
Yes, au mwalimu anaanza kwenda na plan B tofauti na ile plan ambayo watu wengi wameizoea.
Ambayo aliingia nayo mwanzo. Oh, yes.
Watu wengi wameizoea. Sasa kuhusu rest defense ya klabu ya Simba, kuna kipindi hapa ilikuwa kwanza walikuwa wana kuanzia Januari pale kwenye zile game za Champions League.
Yeah. Yes.
Yaani ulikuwa unaona kwamba timu hii vipi? Yaani mbona wanakuwa well exposed, yani wanakuwa exposed sana.
Yeah.
Yaani wanajiachia sana, yani timu haipo compact wakati wao wanashambulia.
Yeah. Yeah.
Lakini katikati hapa timu ilikuja ikakaa stable, na hiyo ilikuwa inakaa stable kwa sababu gani?
Eh.
Kwa sababu ya positive results ambazo walikuwa wanazipata. Unajua ukipata matokeo chanya, imagine kipindi cha kwanza unaongoza goli 2.
Ndio. Yeah.
Ukirudi unacheza kwa kurelax.
Akili imetulia, yes.
Yes, kwamba Kapombe ataenda, mimi Kagoma sina haja ya kwenda.
Ngoja ni balance.
Tu balance ambacho tunacho, tunalinda ambacho tunacho.
Yeah.
Imagine sasa hadi inafika dakika 70 huna goli.
Chuma iko 1-0.
Kagoma atabaki nyuma?
Lazima ata advance.
Lazima atasogea. Akisogea anakuwa anaharibu ule mfumo wa kuzuia wakati tunashambulia.
Mkiwa mnashambulia.
Kwa hiyo matokeo sometimes yanadetermine. Ndio maana sasa kama kuna mashabiki wa soka wazuri watanielewa.
Yeah. Yeah. Walete.
Ni ngumu mno Dakika ya kwanza ya mchezo kumkuta mlinda mlango anaenda kushambulia kona.
Yeah. Haiwezekani.
Yaani hiyo ni ngumu.
Ni ngumu.
Yaani hiyo itakuwa ni tukio la kihistoria.
Ugumu wake ni karibia 99%. Mwanzoni tu.
Yes, yeah. Yaani itakuwa ni tukio la kihistoria. Lakini zimeongezwa dakika 9.
Yeah. Yes.
Dakika ya 90 plus 6 timu pinzani imepata kona.
Ndo pale kona imepatikana. Eh.
Unakuta mlinda mlango anasogea.
David Raya huyu. Yeah.
Tuliona game ya Benfica na Real Madrid.
Do.
Mlinda mlango kapanda juu.
Anaitwa Trubin, eh?
Ehe, ya Trubin kaenda katia goli. Kwa hiyo namaanisha nini?
Yeah. Yes.
Kwamba sometimes mbinu za mwalimu zinatumika na zinakuwa well applied kama timu ikiwa kwenye njia sahihi, yani kama ikiwa kwenye matokeo sahihi na njia sahihi mliotegemea.
Mliotegemea. Yeah.
Yes. Imagine sasa mwalimu labda ameamua kwenda na 4-2-3-1.
Yeah. Yes.
Dakika ya 7 ya mchezo kuna mchezaji anapata red card. Unadhani tutaendelea na hivyo hivyo?
Mambo yanaweza kubadilika. Haiwezi kubaki vile vile.
Unakuta sometimes anamtoa forward anamuingiza beki.
Ingiza mtu.
Kwa hiyo matokeo husika na game situation inavyoendelea ina determine sana mbinu za mwalimu.
Kwa hiyo Simba tuseme kikubwa wapate matokeo kwanza.
Yes. Ndo kitu ambacho kikubwa sana ambacho wana sio Simba tu, timu nyingi yani ukiwa na positive matokeo chanya, yani akiwa upande wako, kwanza unacheza kwa kurelax.
Yeah. Timu nyingi, yeah. Yes.
Unajua hata moyoni kama unakumbuka hata mfumo, lakini imagine ushakula goli 2 tena, alafu unatakiwa uende ukasawazishe.
Unakumbuka hadi mifumo. Au kumbuki hadi mifumo. Ah, mechi yenyewe ni knockout kama hiyo.
Kwanza mtu kocha akikuita unahisi kama vile anakugombeza, umsikii.
Ah, kwanza umsikii. Yeah.
Mechi yenyewe labda ni knockout.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta unaweka tu pressure, Kagoma atasogea juu, sijui Neo Maema atasogea juu, Rushine naye atasogea juu kwenda kupiga.
Mpo pale. Yeah. Yeah.
Yes, yeah. Kama
Kuna saa Rushine alikuwa karibu na D kabisa yani.
kabisa yeah.
Yeah.
Mechi iliyopita na TRA tuliona hadi kocha Steven Barker akamuingiza Hussein Mbegu kuwa namba 9 pale. Lakini ile ukiniambia kwenye plan A yake haipo.
Haipo, haiwezekani.
Lakini kadri game inavyozidi kwenda na situation ya game husika ndio unaona sasa mabadiliko ya kimbinu na kimfumo kwamba kulingana na game inavyoendelea kwamba twende tu tucheze namna hii kwa sababu imeshaisha hiyo.
Yeah. Anaangalia kulingana na jinsi. Yeah.